Kwamba fa imsakum bima'ruf au tasrihum bi, kuishi na mke kwa wema ama kuachana kwa nini? Kwa wema. Na sasa hivi kuna mambo mengi yanatokea kwa sababu ya baadhi ya watu kung'ang'ania mapenzi. Ndio mtu anakuja kuwekewa sumu. Anakuja kuwekewa nini? Sumu. Kwa hiyo kama taratibu zote, kikubwa zile taratibu zifanye nini? Zifuatwe. Taratibu zile zifuatwe, hasa suluhu ifanye nini? Ifanyike, wazee wahusishwe, mashehe. Kuna kipindi kama wazee wakiwa sauti yao ndogo, mashehe wafanye nini? Sisi bwana tuna mtihani mkubwa sana. Ndio kama hapo unaniambia kesi imepelekwa mpaka serikali ya mtaa, si ndio? Sasa hivi kesi ya ndoa kweli ya kupelekwa serikali za mtaa? Ndio yale maneno ya Mtume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anayoyasema katika Qur'ani, alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bih wa yuridu ash-shaytanu an yudhillahum dalalan ba'ida. Si ndio? Si ndio? Watu wanadai wamemwamini Mtume, wameamini aliyoteremshwa kabla Mtume Muhammad, lakini kesi zao mirathi mahakamani. Kweli mmemwamini Mtume Muhammad? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humu alkafiruna alfasiquna zipo nyingi hizo. Anayekataa manake mtu kwamba mashekhe wapo, wewe unakataa mashekhe. Hukumu ya Kiislamu katika mirathi ipo, unakataa, unapeleka kwengine. Wewe si umemkataa Mtume Muhammad? Na hii aya ilishuka kipindi ambacho Mtume katoa hukumu kwa maswahaba kwamba bana kuna mtu mmoja alikuwa anataka maji ambayo yanapita kwa sahaba mmoja awe anagawana naye sawa sawa, yanapita pale kwake naye anaruhusu yanakuja mpaka kwake. Wakati sheria iko wazi kwamba yule ambaye yupo katika karibu na chanzo cha maji, sawa yule ana haki zaidi kuliko huyu wa wapi? Wa mbali. Tumeelewana vizuri eh? Ana haki zaidi kuliko huyu wa mbali. Kwa Mtume akamwambia yule ambaye chanzo kinapitia kwake, bwana wewe wakati unachota maji, chota ukisha nini yaruhusu yapite kwa nani? Kwa mwenzako. Yule mwingine anasema a yawe yagawane yale maji yapite hivi hivi sawa sawa, yani tumeelewana bado? Tumeelewana bado? Tumeelewana? Basi Mtume kwa hukumu yule hajafanya nini? Hajakubali. Ndio ikaja ile aya kwamba alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghut. Tumeelewana vizuri eh? Wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah. Mtume kishatoa hukumu wetu na unataka nini? Na kama kweli watu ndoa wanazitaka, wajitahidi kuchunga matakwa ya ndoa. Wajitahidi kuchunga matakwa. Dini imesema kwamba mke ili awe mke mzuri anatakiwa awe mke mwema. Mke mwema ni yupe? Idha nadharta ilaiha sarratka, ukimtazama unajisikia mwenyewe moyo wako amani kabisa, una enjoy, unafurahi. Sio kukaa kazi yako kutazama wake wa wapangaji wenzako tu. Ukitafuta tafuta kitu cha kueleweka. Tumeelewana vizuri eh? Sio kazi yako kukaa unajitia unaongea na simu unapiga mswaki, kumbe shida yako kumwangalia mke wa mwenzako. Haifai. Tafuta kitu kinachoeleweka, weka ndani. Idha nadharta ilaiha sarratka, ukimtazama moyo wako unatulia. Wa idha amartaha ata'atka, na ukimwagiza mke wangu mimi nataka kitu fulani bwana, mke anafanya nini? Anatii. Wa idha ghibta anha hafidhatka fi malika wa irdika, na utakapokuwa uko mbali naye basi anakuhifadhi katika mali zako na heshima yako. Tumeelewana vizuri eh? Sio ukitoka naye anaenda kutafuta danga, hapana. Sasa hawa wanawake wanatakiwa haya wayachunge. Mwanamke anakaa ndani, sawa, akitoka kupika kule na kijasho cha jikoni anakuja nacho, anataka kukaa na mume wake. Kijasho cha jikoni anataka kuja kukaa nacho kitandani na nani? Na mume wake. Kweli idha nadharta ilaiha sarratka, haipatikani. Lazima yeye mwenyewe ajue kwamba mimi nikikaa kwa mume wangu ananusa harufu nzuri. Umeona? Sio mtu ukilala naye basi hata kwanza unageuza pua upande wa pili. Haifai. So, wa idha amartaha, leo kwamba tunataka haki sawa. Ndio haki sawa, Uislamu umeweka haki sawa.
Lakini katika dunia utaratibu uliopo, kuna rais, kuna makamo wa rais. Sawa? Tukiwa na marais wawili au wakawa na utashi mmoja, wakawa na mamlaka ya aina moja, vurugu lazima zitatokea. Huyu anaamrisha jeshi lifanye hivi na huyu anaamrisha jeshi lifanye. Au tungekuwa na miungu wawili ambao wana mamlaka pamoja, kwamba huyu anasema mimi leo nataka mvua inyeshe Iringa, mwingine anasema sitaki mvua inyeshe Iringa, inakuwa shida. Kwa lazima tukubali kwamba kiongozi katika familia ni nani? Ni mume. Mume ndo rais, mwanamke ni makamo wa rais ambaye kazi yake kumshauri nani? Rais. Tumeelewana vizuri eh? Tukienda hivyo tutafika. Tukienda hivyo tutafanya nini? Tutafika. Kwa hiyo yeye kashindwa kutekeleza hizi sifa za kuwa na si wanaume bwana, si ugonjwa wetu mmoja tu. Si wanaume ugonjwa wetu, ukimwambia mwenzako jambo fulani, bwana mimi sitaki fulani aingie ndani, basi ukaona yule fulani aingie ndani, basi wewe moyo wako unakuwa tuna makubwa sie? Tuna makubwa sie bwana kitu fulani. Lakini utasema bwana kitu fulani, ndio inaanza kama vile umeanzisha argumentation, mdahalo bwana. Kwani ana nini? Kwani akijaumwa anakudhi kitu gani? Anakubana nini wewe? Tumeelewana bado jamani? Kwa hiyo tukizingatia zile sifa alizozielekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi maisha yetu sisi yatakuwa matamu, maisha yetu yatakuwa ni ya nini? Hivi mke akae muda wote ananukia. Sawa? Sheria inasema mwanamke asilale kwa siku isipokuwa ajitengenezee mazingira ya kuwa anataka kuonana na mume wake kihisia. Yaani yeye atengeneze mazingira hayo. Hata kama mkilala basi hata anyanyue mguu akuwekee tu, basi wewe mwenyewe ujiongeze. Wewe mwenyewe ufanye nini? Ujiongeze. Ndio dini inavyo. Yaani an ta'ridha nafsaha ala zawjiha. Yaani ile nafsi yake aidisplay kwa nani? Kwa mume wake. Kwa siku mara hii, hata yani ndio mazingira yamebana kwa siku mara hii mara moja. Tupate watu katika aina kama hiyo, na ukimwambia anakusikiliza, na ukiondoka una wasiwasi. Sio kwamba ukiondoka au mke kaondoka kaenda nyumbani unaanza kumwambia ukifika mpe mama yako niongee naye. Wasiwasi wako nini? Wewe sikishafika nyumbani. Yaani huna amani we mwenyewe. Una nini? Una amani.